Mimi ni muumini wa kujifunza kutoka kwa watu ambao wako successful. Sasa leo katika pitapita zangu nikakutana na Madam Fatma Dewji. Yeye ameelezea seven lies, ameongelea vitu saba ambavyo yeye anaona kwamba ni kama lies ambazo tumeaminishwa and tunahitaji kuchange kutoka kwenye hivyo, yaani tusifikirie hivyo. Lie ya kwanza, I have to be perfect before I start. Ya pili, successful people don't fail. Ya tatu, I need more followers to grow my business. Ya nne, if I'm not working 24/7, I am not serious. Ya tano, I have to do everything myself. Ya sita, I should be farther ahead by now. Ya saba, confidence comes before action. Alafu akauliza, which one of these lies did you believe? Yaani ukitafakari alichoandika ndicho ambacho watu wengi kinatukwamisha. Kwa mfano, mimi ni declare hii ya kwanza, I have to be perfect before I start. Yaani ni kitu ambacho kimenirudisha nyuma kwenye vitu vingi sana, kwa sababu nataka kitu ukifanye kiwe mahali yake. Ah, that mimi nimekuwa victim wa hiyo sana. Ndio maana leo nilivyosoma nikasema, oh, oh, mbona kama nansema. Ukiangalia pointi yake ya pili, successful people don't fail, yaani watu wengi nadhani ni victim wa hii lie. Tunasahau failure ni part ya success, kwa sababu unapofail haimaanishi umeshindwa kabisa. No, it is just another lesson kwamba ukipita njia hiyo utajikwaa hapo. So what do you do ukishajikwaa? Hilo ndo lesson ya muhimu. Kwa hiyo failure is always there, inakuremind something, inakuremind another to look for another alternative, not to give up whenever you fail. That's another part of the lesson of success. Na ya mwisho ambayo mimi ni victim wa vitu alivyosema ni ile namba tano, I have to do everything by myself. Yaani mwaka jana, mwaka huu nimejifunza kuwa I'm not capable of doing everything by myself. I need help. When you want to be successful, hauwezi kufanya kila kitu wewe mwenyewe. Yaani lazima udelegate baadhi ya vitu, wewe tu ni supervisor.